Ajili ya ndoa. Tutaombea ndoa, tutaombea maisha ya ndoa, tutaombea mke, tutaombea mume, tutaombea kila kitu kinachohusu ndoa, pendo katika ndoa, amani katika ndoa, furaha katika ndoa, ufahamu wa kiroho katika habari ya ndoa. Kwa hiyo kesho tutakuwa na ibada ya ndoa. Jumatano tutakuwa na ibada kwa ajili ya watoto. Jumatano tutakuwa na ibada kwa ajili ya kuombea watoto wote. Kwa hiyo ibada yote tutakuwa tunadili na watoto, nyota za watoto, mafanikio ya watoto, elimu za watoto, afya za watoto, kila kitu kinachohusu watoto. Siku ya Ijumaa tutakuwa tunaombea ndugu wote, kwa sababu ndugu akikamatwa, maana yake kwenye ulimwengu wa roho wewe unaweza usipige hatua, kwa sababu ndugu akishikiliwa kwenye ulimwengu wa roho, kuna vitu vingine vitakuwa vinaharibika kwenye maisha yako kwa sababu ya matatizo ya ndugu. Tutaombea afya zao, tutaombea uzima wao, ndugu zako, wazazi wako, ndugu zako wote tutaombea kwa ajili yao. Kwa hiyo tutakuwa na ibada ya kuombea ndugu wote, kuanzia kwa baba, mama, kaka, dada na ndugu wengine wote wanaokuhusu. Tutafungua kila kitu ambacho kinahusiana na wao. Mungu awape neema, Mungu awape afya, Mungu awape uzima tele katika maisha yao, na wafanikiwe, na wakifanikiwa tutaishi sisi pia kwa furaha kwa sababu ya mafanikio yao. Then siku ya Jumapili tutakuwa na operation kwa ajili ya uchumi. Hebu sema uchumi, mshiko. Amen. Haleluya. Kwa hiyo Jumapili tutamalizia program ya ukombozi wa familia katika eneo la uchumi na mafanikio Jumapili. Kwa hiyo tutakuwa tunadili nayo, na kama unataka Mungu akufungue katika haya maeneo, kuanzia sasa anza kujiandaa, anza kujipanga kwamba nataka Mungu afanye nini. Wiki hii iwe ni wiki yangu, wiki iwe ni ya muujiza wangu, wiki iwe ni ya mimi kupokea, wiki iwe ni wiki ya mimi kufunguliwa, wiki hii nataka ndugu zangu wapone, wiki hii nataka watu wafunguliwe, wiki hii nataka magonjwa yakome kwenye maisha yetu, wiki hii nataka familia yetu ikombolewe, wiki hii nataka mume wangu akombolewe, wiki hii nataka mke wangu akombolewe, wiki hii nataka watoto wangu wakombolewe, wapewe nyota wiki hii. Hii wiki ni wiki ya jambo kwenye maisha yako. Yesu akutendee jambo kwa jina la Yesu Kristo. Mshike mkono jirani yako, mwambie wiki inayoanza kesho sio wiki kama zingine zilizopita. Haleluya! Ni wiki ya tofauti kabisa, inadili na maisha ya mtu, inadili na maisha yako. Pengine unakwama kwa sababu ya maisha na mimi ya matatizo katika familia yenu. Pengine unakwama kwa sababu kuna watu wameshikiliwa kwenye familia. Wiki hii ni wiki ya kuwakomboa toka kwenye matatizo, toka kwenye magonjwa, toka kwenye laana, toka kwenye umaskini. Familia zetu zipone, familia zetu zikombolewe, familia zetu wawe huru, wawe na afya, wawe na amani. Hakuna mauti kwao, hakuna kurogwa, hakuna vifo vya mapema. Wiki hii ni wiki ya kupanga maisha ya familia yako. Mshike mkono mwenzako, mwambie wiki hii ni wiki ya kupanga maisha ya familia. Zako wapone. Nataka nikwambie wiki hii, ikiwa Mungu anakusemesha kwa ajili ya special sacrifice, kwa ajili ya kitu fulani, andaa special sacrifice kwa ajili ya ndugu zako, hata kama ni mgonjwa, hata kama yuko wapi ni mgonjwa, wewe beba imani kwa ajili yake. Let sacrifice kwa ajili ya ndugu zako, watapona, watakombolewa, watabarikiwa, watainuliwa. Hakuna mauti kwao, hakuna magonjwa kwao, hakuna maskini kwao. Yesu anatembea wiki hii, anatembea, watu wanapona, watu wanafunguliwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo tutakuwa na siku nne hizo. Kesho tunadili na ndoa, Jumatano.
Tunadili na watoto, Ijumaa tunadili na ndugu, Jumapili tunadili na mshiko. Amen. Tunadili na mshiko, sema amen. Kama unataka kupata mshiko wiki hii, hii ni wiki yako. Sema amen.